Okay, MANAGER DING'ANO, tuzungumzie katika hii engo kwamba tumeona kwamba Harmonize kusema kwamba anataka kuingia ulingoni. Mabondia kibao, ma champions wa Tanzania wamehitaji kuweza kushiriki na Harmonize. Alianza Twaha Kiduku kusema kwamba yupo tayari kuweza kuingia ulingoni, amemkaribisha Harmonize. Harmonize amesema kama uko fresh, punguza uzito, Idi mosi pale Uhuru tukiwashe. Dola kama 100,000 fulani hivi weka we hata 50, mimi naeka 100, 100,000 weka dola 50,000 tuingie ulingoni. And then tukaona kabisa Mwakinyo Harmonize hii leo ameposti chat zao kwamba hapo tayari kuweza kukiwasha, na hatimaye mwenye mambo yake Mandonga naye mtu kazi anakwambia anataka aweze kumfundisha adabu Harmonize. Pengine kwamba ukiachana swala la kupigana, Harmonize kuna kitu ambacho anataka kuweza kuwaelekeza watu kwamba sio mziki tu bali hata sehemu nyingine tunaweza kuweza kupushi sanaa yetu. Neno lako lipo wapi?
Kwanza katika wasanii au katika mabondia professional. Toa kwanza yule nitaja hapa mwisho mlevi huyu.
Mandonga mtu kazi.
Yes. Sasa Mandonga mimi nikimpa mkali wenu anamdondosha. Mkali wenu nimpe Mandonga yule.
Kisi ndo mwalimu wake.
Mandonga nalala.
Karibu mwalimu wake Mandonga.
Yaani mkali wenu mwalimu wake yule mnyogongo yule. Babu vipi wewe? Sikiliza. Harmonize anachangamsha game. Harmonize kazi yake ni kuimba. Yes. Kwa hiyo kama Harmonize kazi yake ni kuimba, mimi naamini anachangamsha game. Kama alivyokuambia kwamba mziki wa Bongo Flava umepoa. Watu wengi wanakimbilia kwenye media. You know what I'm saying? Kwa hiyo yeye anaamini kama game kaachiwa yeye kama yeye. Sasa kama kaachiwa lazima aichachue kidogo. Unasoma. Kwa hiyo kwangu mimi amechachua Insta, amechachua YouTube, amechachua mitandao kibao kibao, na kweli mwisho wa siku mtego wake amewatega watu wengi na amewanasua watu wengi. Nimeona tu Kiduku jana kaja kwenye media anaongea vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku ameshindwa kwenda na upepo. Sawa bana. Kama unavyojua Twaha Kiduku sijui shida kuchati, shida shule, mimi sitaki kujua. Sawa bana. Lakini nimemwona Mwakinyo na amekuja kuuchukua ule upepo wake mwenyewe. Ndio unajua kabisa international international tu. Sawa. Waache kuwafananisha mabondia wengi na Mwakinyo. Mwakinyo kaja kwenye class DM tu ya Harmonize pale. Ukiangalia zile chatting unajua yes. Au sio bana? Huyu kweli professional.
Kuzi mengi.
Yaani professional yupo kwa professional. Unaona bana? Huyu amepiga KO, huyu amepiga KO, huyu amepiga light, huyu amepiga jebu, huyu amepiga nini sijui, huyu amepiga nini. Yaani mpaka ukiangalia zile chatting yao unajua kabisa yes, hao jamaa wanajitambua. Sawa. Na kweli wameondoka na upepo wao. No Kiduku, no huyo mnyagongo ndio nitaja hapa. Habari ya mjini ni Champagne na Harmonize. Sawa. Chatting zao zipo zina kiki mitandaoni. Sawa. Sasa mwamba yule kule shida kuandika. Kuchat ndio kuna tatizo. Kama ingekuwa yeye ndio wa kwanza kama alivyowahi vile, akachat naye, upepo ulikuwa wake Mwiduku. Nani mpaka Piko. Upepo ulikuwa wake.
Nimeona mtabaka piko.
Miti Mwakinyo kitambo. Mimi siwezi kuna mabondia wapiga ngoma zamani wale. Babu, babu vipi?
Lakini si tattoo ile.
Piko bana ile. Wewe unajua tattoo sana za Harmonize. Mbona Mwakinyo hajamwambia Harmonize mpaka Piko? Amesema kama yule mpaka Piko. Amejua Harmonize anazo OG. Mpaka Piko yule anapaka Piko akishamaliza.
Sasa Harmonize si msanii, kwa hiyo amtania bondia mwenzie.
Kwani bondia sio msanii?
Msanii wa music Harmonize.
Na yule kule msanii wa nini?
Mwana masumbwi.
Sio ngumi? Ndio mpaka Piko huyo wa Morogoro, sio wa Tanga yule.
So Njombe.
Yule mpaka Piko wa Morogoro. Na sana paka kweli Piko uongo. Mwakinyo kwa sahihi kweli Piko anapaka? Au unaongopa? Akiona pambano leo anapaka Piko ya tembo huko nyuma.
Anaongezea.
Konde Gang anaweka tembo huko, anapigana. Akishamaliza Piko ukiweka tattoo, unajua tattoo ya Piko ndani ya wiki imeshafutika. Akishaoga siku mbili tatu imeisha. Ndio maana akasema mpaka Piko Njombe.
Njombe.
Sio mpaka Piko wa Njombe, mpaka Piko wa Morogoro. Ambaye ni Twaha Kiduku. Nimewafungua hiyo mafansi. Kwa hiyo kwangu mimi Champagne ndio kila kitu. Sawa. Champagne alivyoingia kwenye DM ya Harmonize, amemchatisha Harmonize. Harmonize naye akajikuta anajibu.
Basi mabusu mwa.
Kama bila mwezi ndugu yangu mimi kuchumu. Au sio bana, anamwambia nani Mwakinyo sasa rafiki yangu wewe Harmonize akamchumu Mwakinyo kweli?
Sio
Jibu.
demu wako sio kavimba kama chura sio nini na nini.
Ndio hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa, okay, chatting hizi ambazo wao wamechati Mwakinyo pamoja na Harmonize tu kidogo sasa kachati. Sababu Mwakinyo shule ipo, ngeli kidogo Kiswahili kidogo.
Mpaka piko shule ipo. Mikataba yenyewe anasaini meneja yake Azam TV kule. Na ndio maana, lakini ndio raha mameneja. Mameneja wanarahisisha kidogo mipango. Mimi mwenyewe ninaye, kuna mipango, unajua kuna sehemu nyingine kidogo unakuta Kifaransa kimeandikwa pale, Kifaransa na Makonde wapi na wapi. Na mambo mwanangu, hebu angalia huko mimi, hebu soma mkataba unasemaje? Ah, huu unasema hivi, na sign huo na sign. Siwezi kusaini mkataba bila kuuelewa. Nikiona sielewi hata Kiswahili, nikiona Kiswahili cha nyuma kimepelekwa mbele, cha mbele kimepelekwa nyuma, nampigia mwanasheria. Maana mwanasheria hapa nilipo. Nampigia picha chop au kivideo bana, hebu kagua alafu nisomee vizuri. Wewe una lugha tano kichwani mwako hapa. Anakwambia mkataba fake, acha nao, na usogeza pembeni. Lakini wengi wao wakipewa mkataba tu chap, wanaamini ile clown ile hapo nje.
Wanakimbia kusaini.
Kumbe clown ya wiki tu ile. Kutokana na mkataba unavyosoma, wewe unashindwa kuelewa na sign.
Okay, Ding'ano, utani mwingi sana Mwakinyo pamoja na Harmonize. Tumeona wamefikia hadi utani kwamba wakamtania bwana Wasafi vitu kama hivyo. Naye yeye Harmonize akasema kwamba hata akiamshwa usingizini ile bwana pigana, yaani atampiga Mwakinyo hata kama amesinzia.
Yeah, of course. Mimi siamini kama Harmonize anaweza kumpiga Mwakinyo. Na siamini kama Harmonize anaweza kumpiga Twaha Kiduku. Watamuua bosi wangu. Yaani
Kwa mshauri bosi asiguse kabisa.
uzuri wake niliingia DM. Nikamwambia tajiri, tunahitaji vitamin music. Huko unakwenda tutakukosa. Kacheka sana unajua. Acheka mno, akasema tunachangamsha game. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kuna muda ikifika kipindi lazima kidogo mtandao uchangamshwe. Unajua zile? Mimi sidhani kama Harmonize anaweza kupigana na Twaha Kiduku, sidhani kama Harmonize anaweza kupigana na Mwakinyo, au sio bana? Ila kwa sababu Mwakinyo ni blaza wake, au sio bana? Twaha Kiduku ni blaza wake, na kama unakumbuka Twaha Kiduku alishakuwepo kwenye nyimbo ya Akipendacho Binti, au sio bana? Alikuwepo pale na aliwaambia ukitaka kupigana nenda kapigane Mwakinyo au Kiduku, au maana yake ni watu ambao ana appreciate sana. Ni watu ambao ana washikaji zake sana, na mshikaji wake sana sana ni Mwakinyo. Nisoma sijui ni mtu ambaye anapigania story, anabadilishana mawazo. Kwa hiyo kwangu mimi sijaona kama kuna utofauti wa aina yoyote, ila kwa sababu kama mwenyewe anavyokuambia wasanii wengi wamekimbilia kwenye media. Kwa hiyo yeye ndo msanii aliyobakia ambaye anatangaza nchi yetu kitaifa, au sio bana? Kwa hiyo yeye ndo amebakiwa sasa kuichachua hii game, na ndio maana amezitafuta kiki fulani, mchachuo fulani hivi kama ndimu kidogo ukitia kuna nini, unajua zile imechachuka, na kweli wana trend wao tu mjini sasa hivi. Ukiangalia Instagram wako wao, Twitter wako wao, wapi wako wao. Kwa hiyo wamefanikiwa na hilo. Kwangu mimi shout out sana Harmonize. Yes, kitu kama hicho.
Harmonize kuna kitu baadaye akaja kukizungumzia kwamba sio kama anashindwa kuwaheshimu mabondia. No, anajaribu kujaribu kuleta msisimko hapa kwa hasa upande mbili, swala masumbwi na upande wa wasanii. Kitu ambacho pengine labda mabondia wengine wanaona kama huyu mbona anatudharau, lakini Harmonize amekuja kusema kwamba sio kama anadharau, ni kujaribu kuweka kushelesha game.
Yeah, of course imepoa kama game ya Bongo Flava ilivyopoa, kama ngumi zilivyopoa. Unajua ngumi hizi bila Mwakinyo kidogo kututututu vitu fulani hivi na waandishi wakaongea hamna kitu. Yes, kwa sababu Twaha Kiduku anashindwa kuendana na mtandao, kwa sababu sio anashindwa kuendana na mtandao, anashindwa kuutumia mtandao. Anashindwa kuitumia fursa ya mtandao kwa sababu yeye hayupo kwenye mtandao mara kwa mara. Na kama yupo karibuni basi ndio hivyo tu kwa namna moja unajua. Lakini Mwakinyo ni mtu ambaye anaonekana kabisa ana weledi mkubwa, anaonekana kabisa ameenda shule, anaonekana kabisa alafu unajua tu Tanga watu wa Tanga kidogo janja janja na maneno maneno fulani hivi ya shombo shombo, au sio bana? Kwa hiyo ukichanganya changanya hapa kidogo, sio unaona Manara, unaona Manara ali calm down. Kwa Mwakinyo ana shombo, Manara anaongea lakini unaona huyu Mtanga bei huyu, subiri nimuache kwanza. Sasa hivi marafiki. Kwa hiyo alikutana Mzaramo na Tanga Boy. Kazi ilikuwaje? Mzaramo alichemka kwa Mwakinyo.